Yes, uhali gani mwanamichezo, ni kukaribishe tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bone. Leo kwa mara nyingine tena ninavyoenda kukupitisha kwenye habari zinazohusu michezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na machampioni mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, Young Africans na wawakilishi wazuri wa michuano ya kimataifa kutokea nchi adhimu ya Tanzania inayokaliwa uzuri na Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kusonga mbele kunako hatua ya makundi ya kombe hilo. Young Africans, habari kubwa ni kwamba amerejea kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ni mara baada ya kupata ushindi akiwa kwenye mchezo wa ugenini mkoani Mwanza, mchezo ulioandaliwa uzuri kabisa na wenyeji wao Kagera Sugar. Yes. Dakika 90 zilitosha kuirejesha Young Africans kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, lakini stori kubwa zaidi ni baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza ndani ya mchezo huo ambayo yalizidi kuibua hisia tofauti tofauti na kuleta msisimko. Na hii tukiangazia zaidi ni mara baada ya dakika ya 69 Kagera Sugar kupata penati mara baada ya kipa Djigui Diarra kumchezea madhambi nyota kutoka upande wa Kagera Sugar akiwa ni Hamisi Kiiza Diego. Naam, na penati ikaenda kuamuliwa uzuri kabisa na Kagera Sugar, lakini haikuwa bahati kwa upande wa Kagera Sugar kwa maana iliweza kuchezwa uzuri kabisa na Djigui Diarra, wenyewe wananchi wakimuita muda kamishale. Yes, mchomo huu wa penati uliweza kuchezwa uzuri kabisa na nyota huyu kutoka Mali anayehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Djigui Diarra, na kumuongezea sifa ama ule umaridadi kwenye uwezo wake wa kutetea alama akiwapo golini. Na Young Africans kwa hivi sasa anafikisha alama 23 akiwa na michezo yake 9, huku akiwa sambamba na Azam FC ambao wana alama 23 na michezo yao 11, huku Simba Sports Club akiwa na alama zake 21 na michezo yake 10 pekee. Yes, tofauti ya magoli kati ya timu hizo ni kwamba Young Africans anakuwa na uwiano wa magoli 10 ya kufunga na kufungwa, Azam FC kwenye nafasi ya pili akiwa na uwiano wa magoli 5, huku Simba Sports Club akiwa na uwiano mzuri wa magoli 14, kwa maana magoli ya kufunga na kufungwa uwiano unakuwa ni magoli 14. Sasa ni kurejeshe kwenye mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Mnamo dakika ya 80 yaliweza kufanyika mabadiliko kwa maana ya upande wa Young Africans, ambapo mchezaji Sure Boy alikwenda nje na kumpisha Khalid Aucho raia kutoka Uganda. Sure Boy amekuwa kwenye kiwango kizuri ukirejesha mchezo uliopita wa kimataifa wa kombe la shirikisho kusaka tiketi ya kucheza hatua ya makundi. Sure Boy alikiwasha kwelikweli kunako dimba la Stade Olympique de Rades kule ndani ya Tunisia. Yes, ndani ya mji wa Tunis na kuweza kuitoa Club Africain de Tunis. Naam, kwa goli safi kabisa lilofungwa na Aziz Ki Stefani. Sure Boy amekuwa kwenye kiwango maridadi kabisa na mara baada ya kufanyiwa mabadiliko kwenye mchezo huo aliweza kuonana na kocha wa Kagera Sugar ambaye kwa sasa anahudumu Mecky Mexime, ikiwa ni mchezo wake wa pili kuinoa timu hiyo na ikiwa ni mchezo wake pekee ambao amepoteza mara baada ya kurejea tena ndani ya Kagera Sugar, kwa maana mchezo uliopita aliweza kufanya vyema na mchezo uliofuata kukutana na Young Africans na kuweza kupoteza alama zote tatu akiwa kwenye ardhi yake ya nyumbani. Sure Boy alikutana na Mecky Mexime, wamewahi kufanya kazi pamoja kwenye majukumu tofauti tofauti, ikiwemo majukumu ya kitaifa na majukumu mengine tofauti tofauti, kwa maana wamekutana kwenye michezo tofauti tofauti wakiwa na hudumu ndani ya vilabu tofauti tofauti. Yes. Kikubwa ambacho walikizungumza hapo, walionekana wakizungumza mawili matatu, na baada ya kumalizia kwa mchezo huo, Mecky Mexime aliweza kuulizwa kupitia kituo cha Azam Media ambacho kilikuwa kinarusha mchezo huo moja kwa moja, na Mecky Mexime majibu yake yalikuwa ni namna hii kwamba Sure Boy alienda kumwambia pamoja na Faridi Musa kwamba aliwaambia kocha mtatuua, na hii ni mara baada ya zile mbilinge mbilinge na jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa unaendelea, kwa maana Kagera Sugar waliweza kuukamata mchezo na waliweza kuwapelekesha kweli mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hicho ndicho ambacho alikizungumza kocha Mecky Mexime kwamba Sure Boy alimwambia kocha mtatuua aisee. Pamoja na Faridi Musa naye alienda akanyoosha mikono juu kwa kukubali mziki ambao walikuja nao Kagera Sugar. Ikumbuke tu kwamba Young Africans wamekuwa na mfululizo wa mechi back to back, ikiwa ni mechi za kimataifa pamoja na mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wamekuwa wakizungumza kwamba wamepata muda mchache wa kujiandaa kuelekea mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar na kupelekea kupata matokeo hayo ambayo waliyapata kwa ugumu ama kwa tabu, kwa maana goli moja sawa walipata na alama tatu muhimu, lakini shughuli walikuwa nayo kweli kweli. Mecky Mexime ni hayo aliyoweza kuyazungumza wakati huo akifanyiwa mahojiano mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Yes, sisi Ayoma TV tunachofanya ni kukufikishia matukio tofauti tofauti, na ikumbuke tu kwamba Young Africans tayari wamerejea mjini kwa maana ya ardhi yao, wanajidai zaidi ndani ya Dar es Salaam kutokea mkoani Mwanza walipokuwa na mchezo wao huo na kurejea na alama tatu muhimu. Yes, mbio za ligi kuu soka Tanzania bara zikiwa zinazidi kupamba moto. Tunachofanya ni kukusogezea yale yanayohusu michezo, na mimi ni Super Diego. Endelea kuungana nasi kuweza kupata yale yanayojiri. Tueleze kwenye comments kwa namna ambavyo uliutazama mchezo. Ni kweli Sure Boy alichokizungumza kilikuwa kinaakisi kile ambacho walikuwa nakifanya ndani ya uwanja, pamoja na Faridi Musa kwenda kukubali kwamba shughuli ilikuwepo kweli, tukiangalia na hali ya uwanja kuweza kuwa na hali ya uoevu, kwa maana ya pitch ilionekana kuwa na tope jingi sana mara baada ya mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha siku ya jana kunako mchezo huo, kabla ya mchezo huo. Mimi ni Super Diego kwa mara nyingine tena, shukrani sana, asante sana.